Sababu ya tatu ambayo hutakiwi kuingia katika mahusiano na mtu ama kuwa na huyo mtu kwa sababu hiyo ni yatima. Yaani oh, huyu unajua ana baba ana mama, huyu ana pa kukaa, maisha yake ya shida sana, nikimwacha sasa hivi watu wataona nimemkimbia, watu wataona nimemtelekeza, unajua ataniona nimemkataa kwa sababu yeye maskini ama kwa sababu ana wazazi. Unajua mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake, mimi ndo anonitegemea, mimi ndo nikimwacha ataenda wapi? My friends, my friends, kila mtu na maisha yake hapa duniani. Wewe usipokuwa naye yupo atakayekuwa naye. Wewe usipokuwa naye, wanasema Mungu akupi kilema akakunyima mwendo. Pengine wewe ndo unayemziba macho asione kwamba anaweza bila wewe. Lakini leo hii utakapoamua kumwambia achukue 50 zake na uchukue 50 zako, yeye atapata mwendo wa kwenda nao. Usizani katika hii dunia wewe ndo unamsaidia huyo kijana ama unamsaidia huyo dada. Kwa hiyo usiingie katika mahusiano na mtu eti kwa sababu ukadhani eti ni yatima sana, hana ndugu, wewe ndo ndugu yake, hana msaada, wewe ndo msaada wake, hana hata pa kulala, wewe ndo unamsaidia kulala, unamsaidia kula, wewe ndo unamsaidia. Yaani wewe ndo unamsaidia. Yaani unajiona kama wewe unabeba majukumu kama baba yake au mzazi wake tu, kwamba da, sasa nitafanya nini? Siwezi kumwacha. Wapo watu wengi katika mahusiano hayo ya huruma. Mapenzi si huruma, my friends. Yaani unamhurumia mtu ndio maana upo naye. Sasa hii unajitesa wewe kwa sababu unatamani kufanya mambo yako, lakini hauwezi kwa sababu kuna mtu fulani haumpendi kumpenda kimaana hiyo, lakini unamhurumia. Yaani upo naye katika mahusiano kwa sababu ya hiyo huruma. Sasa that is not love. Hiyo ni huruma. Na matokeo yake utakuja kumuumiza tu, kwa sababu kuna mambo utayafanya kwa sababu huwezi kuhurumia milele. Ipo kuna muda moyo wako utataka tu ufurahie na vile vitu unavyovipenda, then utazidi kumuumiza. Ni heri sasa umwambie wazi kwamba mimi sina lengo hili na mimi sioni kama mimi na wewe tunaweza tuka. Upendo ni kitu kikubwa, my friends. Upendo si huruma tu. Upendo ni nafsi za wawili zinaposhibana. Kama hujamshiba, haijalishi hana pa kuishi, hana ndugu, hana baba, hana mama. No, wewe sio mama yake, wewe sio baba yake, wewe sio ndugu yake. Wewe naye pia una maisha yako unataka uyahangaikie. Kwa hiyo usitumie hiyo kama sababu ya kumkubali mtu katika mahusiano ama ya kuendelea na mtu katika mahusiano kwa sababu unaanza kumuonea huruma, kwa sababu ni yatima, kwa sababu ana maisha magumu. No, usitumie hiyo kama sababu. Sababu ya